Na kuwa ni mcheshi, alikuwa amejaliwa sana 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 upendo. Kibonde pale ofisini kwetu tunapopaita mjengoni, ukiingia naye, mara nyingi nikiingia naye ofisini au sehemu nyingine yote yenye kadamnasi ya watu, najikuta lazima nimwache nyuma, kwa sababu anasalimia kila mtu kwa kumfuata, kumshika mkononi na kumtazama machoni. Mimi nasalimia kwa mbali tu, mwenzangu anafuata kila mtu, anashika mkono, anasalimia, anasonga. Mara nyingi tukienda sehemu unajikuta namwacha nyuma kwa sababu hupenda kusalimia kila mtu, na katika kila salamu anaokupa lazima atakuachia kichekesho. Kibonde amekuwa ni tabasamu kwetu sisi Clouds Media, na hivi leo hayupo, tutaendelea kutabasamu kwa yale ambayo ametuachia. Hivi juzi, wiki moja imepita, tumemzika kaka yetu Ruge. Leo tena tunamzika rafiki yetu mwingine Kibonde. Ndiyo najua mnajiuliza na hata sisi tumejiuliza pia. Kibonde ameondoka, jahazi itakuwaje? Gadna ataishi vipi? Ruge ameondoka, Clouds itakuwaje? Vijana wa Clouds wataishi vipi? Nakumbuka wakati Ruge anaumwa, hata mkurugenzi wangu Joseph Kusaga aliniambia, kaka yenu anaumwa sana, hata akipona naamini atapona, lakini pengine atahitaji kupumzika kwa muda, mumsaidie kazi zake. Je, mmejipanga vipi? Aliniuliza mkurugenzi wangu Joseph Kusaga. Na mimi nilimjibu kwa ujasiri, kwani wewe unadhani Ruge asipokuwepo kazini atataka sisi tufanye nini? Nami nauliza ndugu zangu, kama Ruge hayupo, kama Kibonde hayupo, unadhani wao huko waliko watataka tufanye nini? Watataka tufanye kazi. Na sisi tunaahidi ya kwamba tutahakikisha wanajivunia, tutahakikisha wanajivunia kwamba rafiki zetu, wadogo zetu tumefanya nao kazi, wamekomaa na sasa wana uwezo wa kuendelea kufanya kazi hata kama mmoja wao ambao wanamtegemea hayupo. Tunawaahidi ndugu zetu, tutaendelea kuwafurahisha, tutaendelea kuchapa kazi, tutaendelea kuwafungulia dunia kama Clouds Media. Kwako rafiki yangu Ephraim Kibonde, upumzike kwa amani. Kwangu mimi utaendelea kuwepo moyoni mwangu, hakika utaishi daima nami. Asante.
Asante sana Gadna kwa maneno hayo mazito kwa kweli, kutokana na Ephraim jinsi alivyokuwa anagusa maisha yetu na upendo ambao alikuwa nao kwa kila mmoja wetu. Kama nilivyoeleza pale mwanzoni kwamba vile vile tutapata maneno ya shukran kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa Clouds Media Group, Mr. Joseph Kusaga. Karibu kwa ajili ya kuzungumza maneno machache kuhusiana na Ephraim Samson Kibonde.
Baba, mama, wakubwa zangu, shikamoni, wadogo marahaba. Kidogo ngumu hata kujua nisemeje. Machozi ya ndani kukauka yanachukua muda kuliko machozi yanayotoka kwenye macho. Nimepoteza jembe lingine, jembe kwelikweli, jembe ambalo mimi na yeye tulikuwa tunaheshimiana sana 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 katika kuijenga Clouds. Watu 10 ambao ukiweza kusema wa kwanza kuijenga Clouds, Kibonde anahusika, anahusika sana. Baba, umepoteza mtoto, umepoteza mtoto ambaye kiukweli ilikuwa ni hazina sio tu kwa Clouds, lakini ni hazina kwa taifa letu hili. Nimeambiwa nifupishe maneno yangu sana na nitoe shukurani zaidi. Nimekuja kwanza kutoa shukurani kwa watu ambao kiukweli walijitoa walipokuwa walihangaika, whether ni kwa mali, whether ni kwa mawazo, lakini kuna watu wengi sana ambao msiba huu uliwagusa. Kwanza nikianza, nimshukuru sana rais wetu ambaye aliweza kunipigia simu siku ya pili yake na kuongea na mimi na kunipa nguvu sana, kuniambia najua unapopita huwezi kupoteza watu wawili katika ndani ya siku 5, watu muhimu kwako, usiwe na masikitiko, hata kama ukiwa shetani utakuwa na masikitiko. Kwa hiyo nimshukuru sana rais na serikali kwa ujumla, nimshukuru waziri mkuu. Kiukweli kama mlivyoona, kitaasisi ametufajiri sana, naye vile vile amekuwa mstari wa mbele kuwa na sisi katika shughuli hii, sherehe hii ya kumwaga Ephraim Kibonde. Nimshukuru sana Mkuu wa mkoa wangu Paul Makonda amekuwa mstari wa mbele toka siku ya kwanza, ametusaidia kutoka kwenye misiba yote iliyopita nyuma. Naomba nikushukuru sana sana sana. Nimshukuru mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Mongella, yeye alisema mimi naomba mtulie, nitafanya shughuli zote zinazohusu kumsafirisha Kibonde nikitokea Mwanza. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana yeye. Nimshukuru mkuu wa mkoa wa Bukoba vile vile. Kiukweli ametusaidia sana naye vile vile toka tunatoka Bukoba kwa uharaka, ndege zilikuwa zimejaa, ikabidi tufanye kile linalowezekana, mimi nimkimbize Kibonde hospitali Mwanza. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana. Nimshukuru waziri wangu, ni mjomba wangu. Waziri wangu ni mjomba wangu, lakini inapofika kwenye swala la kazi huwa ananibadilikia vile vile mara nyingine, lakini kwa upande wa pili ni mjomba wangu mimi. Naomba nikushukuru sana. Naomba nitoe shukrani zangu mimi za dhati kabisa kwa madaktari wawili, Dr. Derek na Dr. Isaac. Hao tulisafiri nao wakiwa sambamba kabisa na Kibonde toka tunatoka Bukoba mpaka tumeshuka Mwanza mpaka tumepeleka hospitali. Dr. Derek, kiukweli kuna Watanzania wachache sana. Nilimpigia simu baada ya kumaliza kumstabilize Kibonde, baada ya kwenda kumwona mara ya mwisho usiku kabla tujaondoka, na akanihakikishia kwamba kila kitu kiko sawa. Na baadaye nilipompigia simu akaniambia mke wangu kaenda nyumbani kutengeneza ugali na samaki, Kibonde amekula ugali na samaki. Imagine, ametoka hospitali amempelekea mke wake atengeneze chakula, Kibonde akala hicho chakula na Kibonde alikuwa anaendelea vizuri. Naomba nimshukuru sana Dr. Derek. Naomba nishukuru sana Nilesh na Kinje, nao wamekuwa mstari wa mbele kusaidia. CRDB, MD wa CRDB yupo Bwana Maji, naomba nikushukuru sana. Nishukuru Rashid Tenga Air Tanzania, Mheshimiwa Babula Mwanza pamoja na Emma wa AMFM Mwanza. Nimshukuru kwa kiasi kikubwa sana chairman wa kwangu mimi, baba yangu, mimi namuita baba. Yeye kiukweli toka siku ya kwanza alisema, mtoto wangu, mimi nataka nilishe msiba wote chakula, na mzee Mengi amefanya alivyofanya kama alivyosema. Naomba nikushukuru sana mzee Mengi. Nimshukuru Joyce vile vile Mwavile kwa niaba ya IPP Media, naye amekuwa yuko mstari wa mbele. Niwashukuru sana Azam Media. Naomba nimshukuru mdogo wangu Majay kama yupo, nimshukuru naye sana sana kwa msaada wake mkubwa. Equity Bank ambao kwa kiasi kikubwa kiukweli nao wamekuwa wako sambamba sana na sisi. Kamanda Jeshi la Polisi, Suma JKT, hospitali zote Bukoba, Mwanza na Bugando, Kiwango Security. Na naomba vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kwa marafiki wa karibu ambao wamekuwa karibu sana na sisi, Januari, Nape, Peter Serukamba, Mheshimiwa Zitto Kabwe, asante sana, na Dua.